Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, penye mafanikio hapakosi kuwa na mapungufu. Maana yake hakuna siku mwanadamu ameumbwa na Mwenyezi Mungu akafikia ukomo wa mahitaji yake. Yaani kila unapotatua hiki kitakuja kingine na chenyewe unakipa muda wa kukitatua. Hata kwenye familia zetu ndivyo tunavyoishi. Kwenye vijiji saba, kijiji cha Kipangu, Igwamanoni, Kitongo na Ruhaga, vijiji vyote hivyo vinapakana na rizevu ya Mkweni. Kule mgeni kule mheshimiwa mwenyekiti, kwenye rizevu kumekuwa na changamoto kubwa sana. Changamoto kubwa hiyo ni wananchi wetu kukamatwa wanapoingia kwenye rizevu na kupigwa na mali asili. Niombe tu, kwa sababu leo ninaye hapa mheshimiwa mbunge, niombe sana mheshimiwa mbunge, jambo hili hata upande huu utengeneze mahusiano ili wananchi wetu wasipate buguza kubwa, hasa wale wachungaji, wakati tunashughulikia swala la Ushetu kutengewa eneo la malisho. Changamoto nyingine mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye kata hii tunazo barabara ambazo bado tunahitaji zitengenezwe, lakini zile mimi na mheshimiwa mbunge tunaendelea kushughulika nazo na nina imani tutaenda kuzitatua. Kijiji cha Igwamanoni ambacho makao makuu yake ni hapa, mwaka jana kilipata na mkasa wa shule yake kutitia na maji, kitendo kilichopelekea shule hiyo mpaka mwaka huu mwezi wa kwanza tarehe 16 ilikuja kufungwa na wadhibiti ubora kwamba haina sifa tena ya kusomewa na watoto. Baada ya shule hiyo kufungwa, mheshimiwa mgeni rasmi, mimi kwa nafasi yangu nikiwa diwani lakini pia nikiwa mwenyekiti wa halmashauri ya Ushetu, niliichukua dharura hii nikaenda kushirikiana na makamu mwenyekiti wangu na waheshimiwa madiwani wenzangu, lakini tukamshirikisha na mheshimiwa mbunge. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Shule hiyo sasa tunaenda kuihamisha pale ilipokuwa. Tumeshapata fedha milioni 140. Shule inaenda kujengwa kule ambako mheshimiwa mbunge ameenda kukagua. Na niwaambie tu, niwape siri. Mheshimiwa mbunge huwa ana mfuko wa jimbo ambao ukiletwa fedha zake zinakuwa kama milioni 84 hivi. Lakini kwenye tatizo hili, ili mjue kwamba mimi ni kipenzi cha Mheshimiwa Emmanuel Peter Cherehani, nitoboe. Niseme nisiseme? Mheshimiwa mbunge ameridhia. Sisi halmashauri tumetoa milioni 120. Mheshimiwa mbunge akaridhia milioni 20 zije kuokoa watoto wa shule ya msingi.
Ombi langu kwenu moja tu ni hili tu, mazao yameiva. Nilikuja hapa na kila siku naimba kuwahamasisha, twendeni tukafanye kazi, twendeni tukalime, twendeni tukashughulike. Kile nawaambia wananchi wangu maisha kawaida kabisa, kwa sababu na mimi ni tunda la shambani pale. Nendeni mkashikamane kutunza uchumi wa familia zenu, baneni matumizi. Leo mmevuna, Mwenyezi Mungu ameshusha mvua, vuneni mazao yenu. Niliwaambia, niliwapa siri moja, lazima ujue kwa mwaka mzima kwenye familia yako unatumia magunia mangapi ya mahindi.